Pengine zaidi ya 40% unaonekana ukiwa umevaa shati la kijani. Inaonyesha kwamba kiasi kikubwa cha maisha yako inahusiana sana na Chama cha Mapinduzi. Lakini kingine ambacho tunaweza kukumbuka ndani ya Chama cha Mapinduzi ni namna ambavyo nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi ilipata jina kwa kiasi kikubwa sana ikiwa chini yako. Watu hapa wanaweza wakawa wanakuona unazungumza kwa upole upole hivi, lakini ukiwa kwenye ile shati na ile kofia kwenye majukwaa kule unakuaga mtu mwingine kabisa. Tukiangalia katika nafasi ile, ni yapi ambayo unajivunia kwamba uliyafanya?
Kwanza ni kweli kwamba maisha yangu mengi nimeyatumia CCM. Yaani sehemu kubwa ya maisha yangu. Mimi nimeingia CCM nikiwa na miaka 13, sijui nimeanza kucheza chipukizi ile kwata ile, na kama mnakumbuka zamani Mwenge wa Uhuru ulikuwa unakimbizwa na umoja wa vijana wa CCM. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunacheza gwaride ile. Kwa hiyo kwa miaka mingi, na kazi yangu ya kwanza ya kuajiriwa serious ilikuwa CCM makao makuu. Kwa hiyo nimekaa makao makuu ya chama pale miaka ni karibia sasa 20, sijui 10 na ngapi. Kwa hiyo sasa jambo ambalo najivunia kubwa na nawasikia na watu wanakiri kwamba nilibadilisha tafsiri ya katibu mwenezi wa CCM. Katibu mwenezi wa CCM walikuwepo nyuma, watu wenye majina makubwa kina Mzee Ngombale Mwiru, kina Jackson Msome, Ramadhani Mapuri, walikuwepo watu pale na walifanya kazi nzuri sana. Nikiri walifanya kazi nzuri sana, lakini nadhani na wakubwa waliona kwamba tulihitaji mageuzi. Kwa hiyo wakaamua kutafuta kijana ambaye anaweza kuleta mageuzi. Kwanza analijua jambo lenyewe kwa sababu nimekulia pale, lakini pia anaweza kuleta mageuzi. Kwa hiyo tukafanya mabadiliko makubwa kutoka kuwa ni mtoa press release kwenda kuwa ni msemaji serious, msemaji wa chama. Na wakati ule tukaruhusu demokrasia kubwa sana, hata upande wa pili walikuwa wanasema wanachotaka, lakini nilikuwa nahakikisha akisema asubuhi, jioni nimejibu, akisema mchana nime nane. Kwa hiyo nilibadilisha tafsiri ya katibu mwenezi. Ndio maana leo ukiangalia watu wengi wanaiangalia zaidi nafasi hiyo pengine kuliko zingine ambazo ni za muhimu sana ndani ya chama chetu, lakini watu wengi wanaangalia hilo. Hilo najivunia sana kwamba tulibadilisha tafsiri na wanaendelea nayo mpaka leo.
Sawa sawa. Ukitazama nyuma katika nafasi hiyo, unadhani kuna kitu ulikosea kama katibu wa itikadi na uenezi au unatamani kwamba jambo lile labda tungelifanya katika njia hii tungekuwa tumefanya bora zaidi?
Yanaweza kuwepo mengi ambayo watu watasema na hapa na pale, lakini kubwa la kiufundi ambalo na huwa nikiangalia nasema sikufanya vizuri sana. Ukiwa katibu wa itikadi na uenezi unafanya pia kazi ya kusimamia mafunzo ndani ya chama. Kwa hiyo nadhani sikuweka mfumo mzuri wa mafunzo, na hasa kwa viongozi wapya wanaochaguliwa, watendaji mbalimbali. Nadhani hili ambalo mpaka leo bado linatusumbua kwamba kiongozi akichaguliwa, huchaguliwi, unajua unaweza kuwa unachaguliwa umetoka tu mahali hivi, vizuri ukifika upate mafunzo. Na nadhani hilo hilo linaenda pia serikalini. Tunaweza tukawa tunawalaumu watu kwa kufanya vibaya pengine hapa na pale, lakini kwa sababu hatukuwafundisha. Mimi nimefundishwa na CCM, nimelelewa ndani, nimesomeshwa ndani ya nchi, nimepelekwa nje ya nchi, nimepelekwa kivukoni pale wakati huo. Kwa hiyo haikuwa bahati. Yaani ni jambo ambalo I've been trained. Nimekaa darasani kusoma siasa. Miaka ni karibia 5 nasoma siasa, politics, state power, uchaguzi, hizi vurugu zote hizi, pamoja na kuwa na, unaweza kuwa na talent, lakini vizuri talent ikawa sharpened na elimu. Kwa hiyo kama kuna jambo sikulifanya vizuri, sikuweka nguvu kubwa kwenye mafunzo.
Unataka kuniambia kwa maneno haya kwamba CCM na serikali kuna watu wamewekwa hapa nafasi na hawakuwa na mafunzo ya kutosha?
Hakuna mtu, kwa mfano leo unateuliwa kuwa mkuu wa wilaya, unafundishwa wapi? Lazima ukafundishwe mahali. Na utakumbuka nyuma Mwalimu alianzisha Mzumbe. Unajua chuo cha Mzumbe kilikuwa chuo cha uongozi, na kilikuwa kikiitwa hivyo chuo cha uongozi. Viongozi wa serikalini, mkurugenzi, nani walikuwa wanakwenda Mzumbe. Kivukoni kilikuwa ni chuo cha kuwafundisha watu wa chama. Nimeenda pale mimi kusoma siasa kabisa. Pale ndipo niliposoma psychology, siasa, utawala, that is.
Na sasa ndio maana kwa kuona hayo mapungufu, CCM imeanzisha chuo pale Kibaha, kuanza kuziba hilo gap, kwa sababu watu hawazaliwi wanajua, lazima wafundishe. Kwa hiyo sisemi kwamba hawajui, watu wanaingia hawajui kabisa, lakini wangeweza kufanya vizuri zaidi kama watafundishwa, mtu ajue mipaka yake, ajue nikiagiza jambo. Kwa mfano jeshini wanafundishwa usiagize jambo ambalo halitekelezeki. Kwa mfano mimi nasikia wako watu wengi tu anaweza akaagiza jambo unaliona kabisa hili halitekelezeki, lakini ameliagiza kwa sababu ana mamlaka fulani.
Alitekelezeka.
Kwa hiyo ninadhani kwamba tunaweza hata tukapoteza vijana wengi wanapata ajali katika safari zao za utumishi kwa sababu hawajui. Sasa wanaweza kuwa ni vijana wazuri kabisa, lakini we need to train them, tuwafundishe hivi hotuba nzuri inakuwaje. Kwa nini leo watu wanasema tungetamani kumsikia Nape jukwani, tungetamani kumsikia fulani jukwani, tungetamani kumsikia Kinana jukwani. Lakini pia kingine ni hiyo survival kwenye siasa. Kama huna mafunzo utapata ajali, kwa vyovyote utapata ajali, kwa sababu ukubwa unalewesha. Sasa lazima ufundishwe hivi, ukifikia level fulani lazima wewe mwenyewe una uwezo wa kupima kwamba sasa nimeanza kulewa, lazima nishuke chini kidogo, sasa napitiliza, sasa nafanya hivi.
Madaraka ya kulevya.
Kwa hiyo tukitaka wafike mbali, wasustain muda mrefu, mimi natamani nawaona vijana na naona wazee, mtu kama mzee Kinana amekaa kwenye uongozi miaka yote. Katika watu nimekuwa najifunza kwao, namuuliza umekaaje bila ajali? Sasa ajali ndogo ndogo za kawaida zipo, lakini hazikuondoi kwenye game. Sasa sisi vijana, anapata ajali moja anaondoka kwenye game. Tatizo ni mafunzo.
Sasa umemtaja ndugu Kinana, na wakati huo unatazama matukio yako mengi, pembeni yupo Kinana, pengine watu walioko nyumbani saizi wanaweza kaona kuna picha yako moja ile anaonekana wewe mzee Kinana na ndugu January Makamba, waziri wa nishati.
Naam. Ndio.
Inaweza kueleweka sana, Kinana alikuwa ni katibu, Jakaya alikuwa ni mwenyekiti, lakini pengine kabla ya hapa unaweza ukawazungumzaje watu hawa wawili, Kinana, Jakaya Kikwete?
Kwanza ni wazee wangu, kwa sababu umri wao mkubwa sana. Wao ni walikuwa wadogo zake babangu. Kwa hiyo mimi kwangu ni baba zangu wadogo. Lakini wote ukiwaangalia wawili wote, ukiacha Januari, mzee Kinana na mzee Kikwete walikuwa na mzee Nnauye wote jeshini. Wamefanya kazi jeshini, wamefanya kazi kwenye chama pamoja. Kwa hiyo mzee alikuwa mzee wao, alikuwa kaka yao, na walikuwa wanafurahi wanaenda kwa kaka yao, na hata wakikaa wakimkumbuka. Tulifanya siku moja kumbukumbu pale ya miaka kadhaa toka mzee amefariki, walikuja wao kusema 2001 walikuja wao kusema wa mzee Nnauye wanayemjua.
Yeah. Mzee alifariki 2001.
Kwa hiyo hawa ni wazee wangu, na baada ya mzee wangu kuondoka, ni katika watu walionipokea kwenye siasa, wakanilea. Ukiacha kunilea kwa kawaida, Jakaya amenisomesha mimi India wapi. Alipokuwa mwenyekiti wa chama alinipa mimi fursa ya kufanya kazi makao makuu, lakini ndio aliyeniteua kuwa mkuu wa wilaya wa kwanza nikiwa mdogo kabisa na miaka 30 sijui na ngapi, akanipeleka Masasi kuwa mkuu wa wilaya, lakini ndio akanipa hiyo fursa ya kuwa katibu mwenezi wa CCM. Na mengine mengi ameyafanya kama babangu. Lakini sasa wakati naenda kuwa katibu mwenezi wa CCM, mzee Kinana alikuwa mlezi wa chama mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nikampa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya vyombo vya habari vya chama. Kwa hiyo nikafanya naye kazi kwa karibu. Baadaye akawa katibu mkuu wa chama. Alipokuwa katibu mkuu wa chama tukazunguka naye nchi nzima. Sasa ni mtu ambaye naweza kwenda nyumbani kwake nikaingia jikoni, yani ni mtoto wa nyumbani pale kwake. Ni wazee wangu, they are my mentor. Ukichukua watu wawili wakubwa, ukiacha babangu, watu wawili wakubwa waliotengeneza Nape unayemuona leo ni Kinana na Jakaya.
Mzee Kinana aliondoka kidogo kwenye ngazi za juu hapa za uongozi wa chama na sasa amerejea kama makamu mwenyekiti. Nakumbuka pengine wakati wa mwisho kidogo wa mzee Jakaya ambapo yeye ndo amekuja kuwa katibu mkuu, kulikuja kauli nyingi, mambo ya kuvua gamba na nini, akaonekana kama mtu ambaye amefanya transformation au kurudisha sura fulani ambayo ilikuwa ya CCM pengine haikuwepo, yeye akarudisha kwa namna hiyo.
Na yeye kukuja tena kama makamu mwenyekiti, CCM inaenda kuwa na sura gani, au nadhani tayari nini ambacho kinaenda kuonekana kwenye Chama cha Mapinduzi
Kwanza kwenye uongozi swala la uzoefu ni swala kubwa sana. Pia ukiwa mzoefu unajua huu upepo ukivuma huu kutakuwa na mvua. Kuna upepo unavuma unasema huu umefukuza mvua hata kama wingu limetanda. Mzee Kinana aliongoza. Kwanza Kinana ni katika watu ndani ya CCM ambao wameanza utumishi wao, sijui kama watu wanajua. Kinana alianza kazi yake akiwa katibu wa vijana wa wilaya Korogwe, kijana mdogo kabisa, akaanza kupanda hivyo mpaka mpaka mpaka. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa na anaijua CCM sana. Katika watu wachache ukitaja watu wawili wanaojua CCM waliopo hai, Kinana atakuwa mmoja wapo. Lakini ni Kinana ndio ameongoza kampeni ya CCM. Sasa hapo utaona tunakoelekea. 95 wakati vyama vingi vinaanza, kampeni manager wa CCM alikuwa Kinana. Mwaka 2000 Kinana, 2005 Kinana, 2010 Kinana, 2015 Kinana. Utaona 2020 hapana.
2020?
Hakuwa, alikuwa na mshauri tu pembeni. Lakini miaka yote hii mingine yote alikuwa anaongoza kampeni ya CCM. Na mapito yote ya CCM kwenye mabadiliko yote amekuwepo. Kwa hiyo ni mtu anaijua sana CCM. Lakini mtu anaijua sana nchi hii. Alipokuwa waziri wa ulinzi alizunguka nchi nzima. Alipokuwa katibu mkuu wa CCM amezunguka nchi nzima. Lakini msomi, ni msomi wa Harvard. Mwanamkakati mzuri, mwanajeshi. Kwa hiyo ukiangalia kote alikopitia unajua CCM itakwenda kuwaje. Na kwa structure yetu, ukiwa makamu mwenyekiti wa chama, sehemu kubwa ya shughuli za chama unamsaidia mwenyekiti kufanya, kwa sababu yeye ana majukumu ya kiserikali.
Kwa sababu yeye ana majukumu mengi kama rais.
Kwa hiyo kimsingi tumemkabidhi jahazi atuvushe. Kwa hiyo yako mambo ambayo nadhani alipokuwa pembeni anajua. Ni kama ambavyo umeniuliza unadhani ni kitu gani ungefanya. So na tunaamini kwamba kutakuwa na mageuzi makubwa ndani ya chama chetu, tutakipa uhai tena. Msisahau tumekuwepo madarakani miaka 60. Sio muda mdogo. Ni rahisi watu kuanza kuwachokeni. Kwa hiyo mnahitaji watu wa kufanya mabadiliko hapa, sera, watu, nini, and we think he is the brain.
Mwalimu Nyerere alisema 95 kwamba Watanzania wanataka mabadiliko na wasipoyapata ndani ya Chama cha Mapinduzi wataenda kuyatafuta mahali pengine. Umetaja hapa kwamba